Umuhimu na maslahi ya funga ya Ramadhani ni mkubwa sana, kwani malipo na wepesi unaopatikana ndani ya mfungo huu wa Ramadhani haupatikani nje ya Ramadhani. Kutokana na hilo, mfungaji anatakiwa aichunge funga yake ili isiharibike na kukosa fadhila na malipo makubwa ambayo anayowapata mfungaji. Kwani kufunga si kujizuia kula na kunywa tu. Kuna mambo mengine kadha wa kadha ambayo mfungaji anapaswa kujizuia nayo ili funga yake isiharibike. Miongoni mwa mambo hayo ambayo mfungaji anatakiwa aepukane nayo ni kusema uongo, kwani uongo aina yoyote unaharibu funga, hata kama ikiwa utani au kwa simu. Kuteta. Kuteta nako pia kunaharibu funga ya mfungaji. Kufitinisha watu pia ni sababu nyingine ambayo inayopelekea funga ya mfungaji kuharibika. Kula yamini au kiapo cha uongo pia kunaharibu funga ya mfungaji. Kuangalia kwa matamanio nako pia kunaharibu funga ya mfungaji. Lakini kuna yapo mengi, haya ni baadhi tu. Lakini funga kama funga inatakiwa ipambwe, inakshiwe, na kuna vitu ambavyo vipo katika jamii yetu tunaviona na ambavyo pia vimeelezwa kila siku vinazungumzwa, inatakiwa mfungaji avifanye, kwani hivyo ndio vyenye maslahi zaidi kwa mfungaji. Na miongoni mwa vitu hivyo ni adhkari mbalimbali, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kufanya mambo mema katika jamii yetu kama tunavyoyaona. Hivi vyote vinapelekea kuifanya funga yako iwe bora. Sasa sio tena mfungaji unafunga alafu unaenda kuyafanya yale ambayo yamekatazwa, kwani dhamira ya funga Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allakum tattaqun, kwamba mpate kuwa wacha Mungu. Hiyo ndio conclusion ya funga. Sasa haiwezekani kwamba umefunga alafu tena unaenda kubeti. Kubeti ni kamari na kamari imekatazwa. Sasa lile lengo utakuta kwamba linakosekana. Kwa hiyo tujaribu kujizuia na yale ambayo yenye kuharibu funga zetu, lakini tuyafanye yale ambayo yenye kuipamba funga yetu kwa uzuri zaidi. Miongoni mwa hayo tuepuke sana kwa kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Sio kipindi cha mwezi wa Ramadhani, miezi yote kamari haitakiwi, lakini ili funga yako usije ukaitia madoa madoa, hakikisha kwamba unaepuka swala la kubeti katika kipindi hiki cha mfungo wote wa Ramadhani, ili funga yako iwe katika thamani ya hali ya juu. Kila mfungaji anatamani afaulu kwenye somo yake. Sasa vipi unabeti? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innamal khamru, hakika ya pombe, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wal maisir, na kamali, wal ansab, na kuabudia masanamu, wal azlamu, na kupiga ramli, min amali shaitani, hivyo ni katika vitendo vya shaitani. Fajtanibuhu, epukaneni navyo, la'allakum tuflihuni, ili mpate kufaulu. Sasa kama wewe unafunga na dhamira yako nataka kwamba ufaulu katika somo yako, vipi unaenda kubeti? Aha,